Sound Solution International.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Tunaona siku hizi kwa hivi miaka ya karibuni Tanzania kidogo tumeamka kwenye hili swala zima la live recording na watu wanafanya production za kimataifa. Umeshiriki kwenye production na maandalizi ya ibada nyingi hapa Tanzania kwa miaka mingi, kwa muda mrefu sana. Nini ambacho unaweza kusema kuhusu evolution ya miaka hiyo iliyopita na hivi sasa?
Vya kusema ni vingi ambavyo ukianza kusema huwezi kumaliza kwa wakati huu mmoja, lakini kuna revolution kubwa sana ya industry ya mziki kwenye upande wa quality na maandalizi ya event zetu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza nikasema kwa muda ambao nimefanya hizi events, kwa sababu kampuni yetu imefanya events nyingi sana za gospel, almost live recording zote unazoziona ni kampuni yetu imefanya. Kwa hiyo tuna improve na kila siku zinavyozidi kuendelea viwango na quality ya kile tunachokifanya kinazidi kukua na tunaenda kwenye level zingine.
Umekuwa kama ulivyokwisha kusema kwamba umekuwa ukishiriki katika maandalizi ya ibada nyingi za live recording. Kwenye swala la muda ambao unakuwa unatangazwa kwenye matangazo na muda halisia unakuwa ni tofauti na mambo huwa ni mengi. Nini ambacho kinasababisha ibada zetu kuchelewa kuanza?
Changamoto kubwa ambayo hasa tunakutana nayo watu wa maandalizi ya event kwenye upande wa sound, light, stage, screen labda na vitu kama hivyo. Most of the time tunakutana na changamoto ya venue nyingi ambazo tunazitumia. Utakuta tunapewa venue lately, lakini unatakiwa udeliver on time. Kwa hiyo kunakuwa na delays ambazo zinakuwa nje ya uwezo wetu, kwa sababu ufunge taa, ufunge stage, ufunge sound, ufunge screen, ufunge makorokoro yote backline. Alafu wewe unapewa ukumbi labda let's say Jumapili unapewa ukumbi saa 4 asubuhi, alafu anakuambia saa 8 mchana event inatakiwa ianze. Wakati huo bado hujafanya sound check, hujafanya nini. Kwa hiyo sometimes kumekuwa na changamoto hizo za kuchelewa na nini kwa ajili ya maandalizi hayo, kutokana na venue nyingi sana tunapewa kwa kuchelewa. Lakini kwa event ambazo venue tunapewa mapema na nini, pia maandalizi yanakuwa proper. Nafikiri kwa mfano kama event ya Essence, naweza nikawapongeza sana Essence, walijitahidi mpaka inafika time ya kuanza kila kitu kiko proper. Ni kati ya event ambazo zimefanyika hivi karibuni, lakini zimefanya vizuri sana.
Ulipost kwenye Instagram yako moja kati ya feed zako kwamba ulikuwa nje ya nchi, ulikuwa China. Tutegemee kwamba kuna kitu kipya kinakuja kwenye Sound Solution International, au ulienda China kwa ajili ya issue gani, au ilikuwa ni vacation?
Actually ilikuwa ni vacation, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya ziara ya kikazi ambayo nafikiri hivi karibuni wataona vitu gani ambavyo nilipeleka China watu. Nafikiri na kampuni yetu kuna baadhi ya vitu tumeona tu improve na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kibiashara ambayo kimsingi watayaona mabadiliko hivi karibuni makubwa sana.
Umekuwa legendary na umekuwa ni inspiration kwa vijana wengi ambao wanakutazama wewe kama mfano wa kuigwa. Kwa hao vijana ambao wanatamani au wangetamani kuingia kwenye tasnia ya production na issues nzima za sounds na light na kila kitu, je, unayo nafasi ya kutoa mentorship kwa vijana wa namna hiyo?
Yeah, nafanya hiyo kitu na mpaka sasa hivi tuna vijana ambao tunawamentor na tunawatengeneza kuja kuwa maengineer na nini, na tuna vijana ambao tayari tumeshawatengeneza ambao tayari wamekuwa ni maengineer sasa hivi wanaoaminika. Kuna kijana mmoja sasa hivi anatamba sana anaitwa Mwamba. Mwamba alikuwa hajui kabisa sound, lakini alikuwa na passion tu ya sound, lakini sasa hivi ni mmoja kati ya sound engineers wakubwa sana, na ndo kijana aliyefanya event ya leo monitor katika event ya leo. Na kwa hiyo tunatoa mentorship hiyo, na kama kuna mtu anahitaji na ana hiyo talent tunamkaribisha sana.
Mungu akubariki sana.
Barikiwa sana.
Asante.